Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 20 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Lazaro akamwangalia Baba John na kumlaumu. Umeona sasa? Unajua kuna vitu vingine huvitakiwa kuvisema juu juu kiasi hiko, ukizingatia mtu tayari na matatizo mengine. Ikabidi wasaidiane kumnyanyua na kumpeleka kwa daktari. Sofia alibaki kushika tama tu, huku akiwaza kuwa yale mambo mabaya juu yao aliyokuwa akiyafikiria ndiyo hayo yanatokea. Mungu wangu, kwa nini lakini? Nipo hospitali sijiwezi, alafu tena yanatokea kama hayo. Tutasaidiwa na nani jamani? Sofia hakupata jibu, ila alikuwa na mawazo kupita maelezo ya kawaida. Baba John na Lazaro alirudi tena, ambapo Sofia alihitaji kujua kwa undani zaidi. Kwanza kabisa Baba John akamwomba msamaha kwa kutoa habari zile bila ya kufikiria. Hivi hata ungekuwa ni wewe unaambiwa kuwa biashara yako unayoitegemea inayokulisha na kukufanya ujione mtu kati ya watu imeteketea tena yote kabisa, ungekuwa wewe, ungekuwa kwenye hali gani? Nisamehe sana shemeji, nilijua Ibra ni jasiri. Nakubali nimekosea jamani, ila hata mimi pia nimepaniki, ndio maana yametokea yote haya. Ehe, daktari amesemaje? Kasema amezimia tu, tumwache apumzike, alafu akizinduka atakuwa sawa. Haya, hebu nielezeni nini chanzo cha yote haya, maana hapo nilipo sijaamini wala sijaelewa. Kiukweli shemeji, hakuna anayejua chanzo ni nini. Yaani tumefika kazini kama kawaida, wakati tumetulia tukaanza kusikia harufu ya moshi na hakuna aliyeshtuka wala kuwa na habari yoyote ile. Baadaye tukasikia kelele za mtu nje akisema moto, jamani moto! Tulipotoka tulikuta duka la Ibra likiteketea. Yaani tumejitahidi kuzima wapi, kiukweli limeteketea lote, yaani hakuna kilichobaki, na moto uliishia pale pale kwenye duka lenu, hakuna duka lingine lolote lililoathirika. Oh, Mungu wangu jamani, ah, ndo mambo gani haya tena? Oh. Ah. Pole sana shemeji, nilijaribu kumpigia Ibra ila sikumpata hewani, ndio nikampigia Lazaro, ambapo alipofika alikuta duka lote limeshateketea, na ndiye aliyetupa taarifa kuwa upo hospitalini. Tukaamua kuja kuwaona na kuwapa taarifa hii. Sofia alijikuta akitokwa na machozi tu, kwani duka lilikuwa ndio maisha yao. Kila kitu waliwekeza kwenye duka hilo, maisha yao yote yalitegemea hapo. Aliwaza bila ya kupata majibu na kumfanya aanze kulia sana. Ikabidi Lazaro asogee karibu zaidi na kumbembeleza shemeji yake. Muda kidogo Sofia alitulia, ila hakuwa na raha hata kidogo. Lazaro na Baba John nao wakatakiwa kuondoka, kwa hiyo wakatoka na kuondoka kwenye hilo eneo la hospitali. Kwa kweli Sofia alikuwa na mawazo mengi sana akilini mwake hadi akakosa nini cha kufanya kabisa. Kwanza kabisa akafikiria kuhusu maisha atakayoishi na mume wake, maana biashara ndio hiyo imeteketea kwa moto. Sijui hata kama Ibra ana hela benki jamani. Maisha gani haya tutaenda kuishi? Na gharama za hospitali je, zitalipwa na nani? Mbona umaskini na uona machoni mimi? Jamani, yale maisha tuliyokuwa tukiyaishi yote yanaenda kupotea. Yule bonge alimsikia Sofia akilalamika, alimhurumia na kumpa pole. Yaani we acha tu, maisha yote yameporomoka. Na je, hilo swala uliloliona kama ulivyoniona mimi kuwa nilikaa juu ya kaburi? Hapana, hapana, sijaona chochote, ila limekuwa ni swala la kushtukiza sana kwangu. Pole sana, ila mi bado umenipa maswali. Je, umeonaje kuwa mimi nilikaa kwenye kaburi jana? Ni historia ndefu, ila akili yangu haipo sawa kabisa. Nadhani tutaongea siku nyingine. Muda kidogo alikuja Ibra, kwani alisharudishwa na daktari. Kwa kweli Ibra alikuwa amepoa sana, akamfuata mke wake. Naomba turudi nyumbani Sofia. Turudi wakati sijapona vizuri. Dozi nyingine tutaendelea nazo nyumbani. Unajua nimechanganyikiwa kabisa, hata sijui tutaanzia wapi na kumalizia wapi.
Biashara yangu jamani. Pole sana mume wangu, hii ni hasara yetu wote. Au ngoja kwanza nikashuhudie mwenyewe, maana siamini kabisa. Ibra akamwaga mke wake na kuondoka pale hospitali, kwani imani ilimpotea kabisa kama duka lake linaweza kuungua bila sababu. Alipofika eneo la duka lake, aliweza kushuhudia ambavyo limeteketea. Wakina Baba John walipomwona ikabidi wawe naye karibu kwa lengo la kumtuliza ili asije akapaniki kama kule hospitali. Ibra alikaa chini kwanza huku akikuna kichwa chake, maana moja ilikuwa haisomi wala mbili haisogei. Alipotulia, rafiki zake wakamuomba arudi nyumbani akapumzike kwanza. Akakubaliana nao kisha akawaaga na kuondoka. Alielekea hospitali kumfuata mke wake warudi nyumbani. Tafadhali Sophie, kubali tuondoke hapa hospitali, kwani sitakuwa na pesa za kulipa zaidi. Na zile pesa zetu kwenye kabati je? Hakuna pesa kwenye kabati Sophie, tafadhali nielewe mke wangu. Sofia akafikiria sana, hakupenda kurudi nyumbani, ila alifikiria kuhusu uchumi wao. Hakuwa na namna zaidi ya kuafikiana na mume wake kuwa waotoke tu. Kisha Ibra akaenda kuomba kibali cha kutoka na mke wake. Hawakutaka kumzuia leo, kwani walimpa tu ruhusa kuwa waende na kumpatia dawa zote ambazo Sofia anatakiwa kutumia. Kisha Ibra akaenda kumkongoja mkewe ambaye alikuwa amepewa magongo ya kutembelea na kutoka naye nje. Kama kawaida, aliona gari yao ikiwa pembeni pale hospitali. Vipi mke wangu, tukapande tena ile gari? Hapana, itatupoteza tu. Wewe kwa muda wako utakuja uifuate mwenyewe. Wakakubaliana, kisha Ibra akaita gari ya kukodi na wao kuanza safari ya kurudi nyumbani, ambapo alifika na kuingia ndani kama kawaida na nyumba ilikuwa shwari kabisa. Ibra akapata wazo la kumpigia simu Siwema na kumpa habari zote, ambapo aliwaahidi kufika mahali hapo muda sio mrefu. Haikuchukua muda mrefu sana, Siwema naye alikuwa amewasili akiwa amebebea chakula cha jioni, kwani tayari jioni ilikuwa ishaingia. Walimkaribisha naye aliwapa pole pale sebuleni. Itabidi nipike kabisa, kwani najua wazi mtakuwa na njaa tu. Poleni sana. Asante dada, na umefanya jambo la maana sana kutubebea chakula. Hivi ni mambo gani yamewasibu lakini? Sofia akaanza kumweleza Siwema toka siku ile ambayo alienda kwake na kuzungumza na yule bibi mpaka matukio ambayo yaliyowapata. Uwe jamani, si niliwaambia lakini kwa yule bibi ni mchawi, msimsikilize. Hapana dada, yule bibi sio mchawi, ila sisi tuna matatizo tu. Ibra akamwongezea Siwema kuhusu habari za kuungua kwa duka lao pia. Jamani, hivi mnajua kama kuna mtu anawaloga nyie au mnajifanya hamjui? Jamani, nyie mnalogwa tena wazi kabisa. Hivi ushangai hayo maajabu ya kuungua kwa duka, maajabu ya kupata ajali kwa mke wako. Nikiwaambia niwapeleke kwa mganga huwa mnasumbua sumbua sana, ila kwa hali hii mdogo wangu, oh, nitakupeleka. Dada, mimi sina haja ya kwenda kwa mganga kwa kweli, ila nina haja tu ya kumuona yule bibi. Naomba utusaidie tafadhali kuhusu hilo. Hapo ndipo mnaponivuruga kwa kweli. Yaani mimi nianze kuwaunganisha na yule bibi mchawi? Siwezi jamani, siwezi kabisa, siwezi. Ibra aliafikiana na suala la Siwema kuwa wapelekwe kwa mganga tu, ingawa kwa waganga karibia wote walikopita hawakuweza kufanikiwa. Kwa kweli mimi nafikiana na wewe, tupeleke kwa mganga. Ila nyie mlinikera sana kipindi kile, yaani nikasema sitorudia tena kuwapeleka, ila nitawapeleka. Na kwa hali ya Sofia ilivyo leo nitalala hapa hapa. Wakafurahia, kwani waliona wazi watapata kampani kwa siku hiyo. Usiku ulipofika, walikula kile chakula kwa pamoja, huku akiongea mawili matatu, hususan mambo yaliyowapata. Nyie msijali, huyo mganga ni kiboko. Nawaambia mali zenu zote zitarudi, yaani duka lenu litakuwa kama mwanzo. Nitafurahi sana, maana imani imenikatika kabisa na maisha haya, ukizingatia lile duka ndio biashara pekee ninayoitegemea. Wakaongeaongea pale, kisha wakamwelekeza Siwema chumba cha kwenda kulala ambapo kilikuwa pembeni na kile chumba ambacho alikuwa akilala Neema, ila hawakumwambia kama kile chumba cha pembeni ndicho alichokuwa akilala Neema. Kila mmoja alienda kulala sasa. Sofia na mumewe walikuwa chumbani huku akitafakari mambo mbalimbali yaliyowapata, ila bado Sofia alikuwa akimsisitiza mume wake kuwa wamtafute yule bibi. Ibra, mi nadhani kuwa kuna vitu yule bibi anavifahamu, kwa nini tusimtafute yule kuliko kuhangaika kwa waganga? Sasa wewe unamwamini huyo bibi?
Je, amewahi kusaidia nini? Na hawa waganga je, wamewahi kutusaidia nini mume wangu? Sofia, siku zote ubishi wako ndio huo unaharibu mipango yetu. Hebu mambo mengine ya msingi usio unabisha sana mke wangu. Hivi na yule mtoto imekuwaje? Hata najua basi. Sijawahi kumsikia tena toka siku ile ya vimbwanga hadi leo, sijui amekufa, sijui vipi. Kama amekufa itakuwa vizuri sana, maana na yeye ndo anayetuletea matatizo. Halafu nimekumbuka kitu mume wangu. Kitu gani? Yule mtoto ndo yule mtoto wa maajabu ambaye tulikuwa tukikutana naye njiani. Usiku huu mke wangu, hebu tuachane na hizo habari tulale kwanza. Sofia akakubaliana na mume wake walale, kisha wakalala. Msikilizaji, kwa upande wa Siwema sasa huwa ana kawaida ya kujimbisha kidogo kabla ya kulala. Akiwa mle chumbani huku akiangalia mandhari ya chumba kile ambacho kilikuwa na choo humo humo, alienda chooni kwanza kujisaidia, kisha akarudi na kuanza kujiimbisha imbisha ili alale kama anavyofanyaga akiwa nyumbani kwake. Akashangaa ghafla kuna karatasi imeangushwa kitandani kwake. Akashtuka sana na kujiuliza kuwa imeangushwa na nani? Alijaribu kuangaza huku na kule, ila hakumuona aliangusha ile karatasi. Ile iliandikwa kwa herufi kubwa tena kwa wino mwekundu. Siwema alisoma na kushangaa. Usinipigie kelele. He, makubwa haya, hii nyumba vipi? Ina maana ni sababu mimi ya kuimba kwangu ndo karatasi ianguke? Ha? Akaamua kwamba ahisi ile karatasi ilikuwepo tu siku zote. Hivyo akaendelea kuimba. Ghafla akasikia mtu akipiga makofi matatu. Hapo ndipo Siwema aliposhtuka na kuogopa, na kabla hajakaa sawa alishtukia akinaswa kibao cha shavu la kulia na kingine kwenye shavu la kushoto. Siwema alijihisi kuchanganyikiwa, akainuka ili atoke nje, ila hakuona mlango wa kutokea. Yaani hapo ndipo akachanganyikiwa zaidi, msikilizaji, na kisha akaanza kusikia sauti ya mtu akicheka. Siwema alikuwa akitetemeka tu huku akiwa amejibana pembezoni mwa kitanda. Hofu ilianza kumtawala, ghafla taa ikazimwa. Hapo alihisi kuzimia kabisa. Muda kidogo ikawashwa. Akajaribu kupiga kelele, ila ilionekana inaishia mle mle ndani, kwani kelele zake hazikufika popote pale. Nisaidieni jamani, nisaidieni nakufa! Muda huu taa ilipowashwa, akaanza kuona kivuli cha mtu. Hapo ndipo alipochanganyikiwa kabisa, kwani aliona kivuli na sio mtu. Akajikuta akianza kujitetea. Jamani, kwani mimi nimewakosea nini jamani? Sina makosa mimi, naomba nitoke humu. Kicheko kikaanza kusikika vizuri sana na kumfanya Siwema aishiwe maneno ya kuongea na kuzidi kutetemeka. Ghafla akahisi ameshikwa miguu na imeanza kuburuzwa. Aliburuzwa chumba kizima na kurudishwa tena kitandani bila kumuona muhusika anayemfanyia hivyo. Ghafla akaona macho ya mtu. Hapo ndipo ujasiri ulimshinda na kujikuta akianguka chini na kuzimia. Msikilizaji, kulipokucha Siwema aliamka pale chini huku kichwa chake kikiwa kizito sana na kumfanya ainuke kwa shida sana. Muda huu aliuona mlango na kutoka nje, ambapo sebleni aliwakuta Ibra na mkewe, wakamuuliza hali yake. Siwema alikumbuka matukio yote yaliyompata usiku. Hivi nyie mnawezaje kuishi kwenye nyumba hii eh? Nimekoma, yani nimekoma kabisa, sirudi tena na sirudi tena kuja kulala hapa. Kwani vipi dada? Yaani usiku mmoja nimeona kama mwaka. Hapana jamani, hapana, mimi siwezi, siwezi, nimekoma. Kwani imekuweje? Maana hata kukaa hutaki kukaa jamani. Nikae ili iweje? Yaliyonipata yananitosha jamani. Kwa elini tena mnikome, hii nyumba yenu siji tena. Siyo nyumba hii, ninawaambieni tena, siyo nyumba hii. Kwa elini. Wakati Siwema anafungua mlango ili atoke nje kabisa, ikasikika sauti.
Mbona mapema sana? Hata chai hujanywa.
Wote wakatizamana, kwani hakuna aliyeongea muda huo. Katika kushangaa zaidi, wakamuona yule mtoto mchanga akija sebleni. Msikilizaji, yaani Siwema msikilizaji alikimbia kama chizi na hakuangalia nyuma tena.
Ibra naye akajaribu kuinuka na kumkongoja mke wake ili waweze kutoka, ila walishtukia kama mtu akiwasukuma na kuwakalisha chini. Kisha akaona Sofia akisukumwa zaidi na kulazwa kwenye kochi, ila aliyekuwa akifanya hivyo hakuonekana kabisa. Sofia akaonekana akijinyonganyonga tumbo huku pale chini damu zikitapakaa. Msikilizaji, Ibra alimhurumia sana mkewe, ila hakuna na hakuwa na kitu chochote cha kufanya, kwani hata ule uwezo wa kuinuka eneo lile hakuweza. Sofia alizidi kuugulia pale chini, na baada ya muda alikuwa kimya kabisa, hata kuendelea kuugulia hakuweza, na ilionyesha wazi kuwa amezimia. Ibra naye akajaribu tena kuinuka na kujikuta akiweza kuinuka. Kisha akasogea alipo mke wake na kumbeba kwa lengo la kumpeleka hospitalini, huku akijiuliza kuwa atampeleka kwa usafiri, ila akajipa moyo kuwa ataomba msaada kwa watu nje ili wamsaidie, na akaamini kuwa ni lazima atapata msaada. Wakati anatoka nje na mke wake, akashangaa kuona gari yao ikiwa pale nje. Hivyo Ibra hakutaka kufikiria mara mbili, kwani alifungua ile gari na kumwingiza mke wake. Hata hakujiuliza kuwa ile gari ililetwa na nani pale nyumbani na kwa nini funguo zake zilikuwa zikining'inia muda wote kwenye mlango. Akaanza kuendesha huku akimwaisha mke hospitali. Kwa bahati akaona jengo la hospitali, ingawa ile hospitali ilikuwa ni ngeni kabisa machoni pake, ila aliingia na gari yake, kwani nia yake ni kumwaisha mke wake kwa lengo la kupata huduma ya haraka. Alisimamisha gari na kumshusha mke wake, ambapo kuna nesi alimpokea na kumpeleka Sofia moja kwa moja kwa daktari. Kisha Ibra akaachwa nje na kuambiwa kuwa asubirie. Ibra akamuuliza huyu nesi, kwani sitakiwi kwenda kutoa maelezo ya chanzo cha ugonjwa? Maana mimi ni mume wa mgonjwa na mgonjwa huyu hawezi kuzungumza. Hata usijali juu ya hilo, kama daktari angehitaji maelezo yako basi angekuita, ila kwa vile hajakuita jua kwamba maelezo yako hayana umuhimu kwake. Samahani dada, hivi hiyo hospitali ni mpya eh? Maana sikuwahi kuiona hapo kabla. Hiyo hospitali ni mpya ndiyo, na imefunguliwa mahususi kwa matatizo ya mkeo. Kisha huyu nesi akaondoka na kumwacha Ibra akiwa na mawazo kuwa hospitali imefunguliwa mahususi kwa ajili ya matatizo ya mke wangu kivipi? Ila hakupata jibu. Na pia alitamani sana kujua hali ya mke wake, ila hakuwa na namna yote zaidi ya kusubiria majibu atakayoletewa kutoka kwa daktari. Ibra alikaa pale mapokezi na kujikuta akipitiwa na usingizi wa hali ya juu, hata hakuweza kushtuka kwa muda huo. Usingizi huo ulimpeleka mbali sana na akajikuta akiyaona maisha ya zamani aliyokuwa akiyaishi na mke wake na jinsi alivyokuwa na amani, yaani tofauti kabisa na maisha waliokuwa wakiishi kwa sasa. Sofia alipokuwa kule kwa daktari muda huo akazinduka na kushtuka sana kwa sura ya daktari alivyoonana naye. Daktari huyo alikuwa ni Neema na alikuwa akitabasamu tu. Sofia alianza kulia huku akimuomba Neema kuwa amhurumie. Nihurumie Neema, naomba nihurumie, usinitende vibaya. Kwa nini uniumize hivi ili hali sijawahi kukufanyia jambo lolote baya jamani? Hiyo nihurumie yako haitasaidia chochote, kwani nishakufanyia kitu kibaya sana. Kitu gani? Nimekutoa kizazi. Kwa kweli Sofia alihisi kama kuchanganyikiwa aliposikia ile kauli kuwa ametolewa kizazi na kujikuta akilia zaidi. Jamani Neema, jamani, mmekula watoto wangu, ila ukaona hiyo haitoshi hadi unitoe kizazi jamani. Kwani nimekosea nini mimi? Niambie Neema, ni kitu gani nimekosea jamani? Mbona nahukumiwa bila kosa? Sijui kosa langu, niambie. Kosa lako ni kukubali kuishi kwenye ile nyumba, na pia kosa la mumeo ni kununua ile nyumba. Kwa nini jamani mnifanyie hivi? Nyumba imenunuliwa, mimi nakataaje kuishi? Kwani ile nyumba ina uhusiano gani na wewe mpaka unanitoa kizazi changu? Furaha yangu yote ya kuwa na watoto umeipoteza. Ni nani kanileta huku mimi? Ni mumeo ndio kakuleta ili nikusafishe sehemu nilipokutoa kizazi.
Jamani, kwa nini Ibra ananifanyia hivi? Je, mnajuana na Ibra? Kwani mimi kosa langu kubwa ni nini jamani? Ibra najuana naye sana tu, ila hajui kama najuana naye. Ibra usimuone vile, aliwahi kumfanyia vibaya sana mdogo wangu, na ndio maana nilifurahia sana kumuona ananunua nyumba ambayo mimi ni himaya yangu. Ila wewe kielele chako cha kuhamia pale ndio kimekuponza. Ibra alikufanyia unyama gani sasa? Ibra alifanya unyama gani sasa? Eh? Niko tayari kukusikiliza Neema. Sitakueleza kwa maneno, ila ngoja nikuoneshe ili usifikirie namsingizia mmeo, na kama mkipata muda wa kuongea muulize, atakujibu kuhusu hizi tuhuma zangu. Sofia alitulia tu, kisha Neema akaonyoosha mkono wake, ambapo ilikuwa kama vile Sofia anaangalia sinema. Alimuona Ibra akiwa amekaa mahali na binti mmoja. Yule binti alisikika akimwambia Ibra, Ibra, tulikuwa wote, alafu leo hii unaikana hii mimba yangu. Hivi Nasi, kwa haraka haraka unataka nikwambie nini? Maisha yangu najua, kula kwa shida, kulala kwa shida, hiyo mimba siitambui na siko tayari kuitwa baba kwa sasa. Najua kwa nini unanikataa, ni kwa sababu ya yule mwanamke uliyemposa. Yule mwanamke nampenda na hata familia yangu inampenda pia, na amekubali kuishi na mimi kwa hali yoyote ile. Ghafla ibuke mtu kwamba ana mimba, unafikiria atakubali? Hiyo mimba sitambui. Ina maana mimi ulikuwa unipende eh? Sikia Nasi, nilikuwa nakupenda vizuri, ila unajua wazi kuwa mimi na wewe hatuwezi kuishi pamoja wala kuoana. Kwa hiyo sahau kuhusu mimi. Kwanza familia yenu kwa maelezo yako tu inaonyesha wazi nyie ni malaya. Dada zako wote hawajaolewa na hakuna mwanamume anayeweza kuwaoa nyie. Yaani sahau kuhusu mimi kabisa. Na hii mimba je? Nimekwisha kwambia siitambui. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Kwanza haiwezekani ikawa ni mimba yangu, na wala haitakuwa ajabu wewe kuzalia nyumbani, maana kwenu wote wamezalia nyumbani na ambao hawajazaa nadhani huwa hawana kizazi. Hivyo achana na mimi kabisa, niache na maisha yangu, niache niishi kwa amani na mwanamke wa maisha yangu, mwanamke ninayempenda na anayependwa na familia yangu, mwanamke ambaye naendana naye na ninaweza kuishi naye na kufunga naye ndoa. Huyu binti alionekana akiinama na kuanza kulia. Ibra akainuka ili kuondoka na kutaka kumwacha yule binti kwenye eneo lile, ambapo huyu binti aliinuka na kumfuata Ibra kwa nyuma, ila Ibra alipogundua anafuatwa akageuka na kumsukuma yule binti, ambapo alimwacha akiwa ameanguka chini na kudondoka. Ila huyo binti alisikika akisema neno moja tu, Ibra, asante. Ile picha ikapotea, kisha Neema akamwangalia Sofia na kumwambia, mdogo wangu alirudi nyumbani akiwa analia sana, na kwa kweli nilimwonea huruma iliyopitiliza. Kumbe mdogo wangu akapanga kutoa ile mimba na kwenda kunywa vidonge vilivyopelekea kupatwa na umauti. Niliapa kulipa kisasi kwa Ibra, ila kwa bahati mbaya na mimi nikaja kupatwa na majanga yaliyopelekea niwe nilivyokuwa sasa. Majanga gani? Hiyo sio kazi yako kujua, ila tambua kwamba kitendo changu cha kutoa kizazi wala sijakuonea. Yaani ni saizi yako kabisa. Sofia alikuwa kimya akilia muda huu, kwani bado hakuona kama alistahili kubeba lawama za mume wake. Yaani makosa yaliyofanywa na mumewe kipindi cha nyuma, oh, hakupaswa kuyalipa yeye. Alilia sana huku akimwomba Neema aweze kumwachia sasa aondoke. Na kuruhusu ondoke, ila nenda kawaamshe mzogo wako pale nje, maana ule mzogo wako hautumii akili hata kidogo, na bado nitawaendesha sana hadi pale akili zenu zitakapowakaa sawa. Sofia akajitahidi kujaribu kusimama na akaweza, kisha akaanza kujikongoja ili aweze kutoka pale nje. Alishangaa kuiona ile hospitali haikuwa na mtu mwingine yeyote zaidi ya Neema, na kujiuliza kuwa kwa nini Ibra aliamua kumleta hapo. Alimkuta Ibra akiwa amelala hajitambui kabisa. Akajaribu kumwamsha na Ibra pia akaamka na kumwangalia mkewe. Sofia, Umepona? Unaendeleaje mke wangu? Naomba tuondoke mahali hapa Ibra. Unaendeleaje? Je, tushalipia bili? Naomba tuondoke Ibra. Hivi we Ibra, akili yako itarudi lini? Nilikwambiaje kuhusu hili gari? Kwa nini bado waling'ang'ania kila leo eh? Na ni nani aliyekutuma kunileta hapa? Hiyo gari siipandi, haya tuondoke. Sasa tunaondoka na usafiri gani Sofia? Wowote ile ile gari silipandi. Kwa hiyo niliache hapa. Unataka ulipeleke wapi sasa? Ikiwa gari lenyewe linakufuata ulipo. Sofia alikuwa akiongea hayo huku akijikongoja mwenyewe ili atoke kwenye eneo lile. Ikabidi Ibra afuatane naye hadi kutoka. Walipofika nje kabisa eneo lile, msikilizaji. Haya sasa tunaendeje nyumbani? Tutafuta usafiri wowote tu, na tena sitaki unirudishe nyumbani. Nataka unipeleke nyumbani kwetu. Sofia, Sofia jamani. Unajua fika kwenu kulivyo mbali, alafu twende bila usafiri. Hivi tutafikia je hadi gari tumeliacha ndani ya hospitali? Ngoja nikalichukue bwana. Ibra akageuka nyuma ili akachukue gari yake, ila alishtuka sana kwa alichokiona, kwani hakuona tena lile jengo kubwa la hospitali, na badala yake akaona makaburi na kumfanya mkumbatie mkewe kwa nguvu sana. Angalia Sofia, nini tena? We angalia. Sofia naye akageuka kuangalia, akashangaa pia kuona makaburi, kisha akasema, nilijua tu Neema sio mtu mzuri. Upumbavu wako Ibra ndo unanitesa mpaka sasa. Ibra hakutaka kuulizana chochote hapo na mke wake, hivyo akaamua kumkongoja na kuanza kutoka kwenye eneo lile. Walitoka naye hadi barabarani na walipofika walikaa chini kwa muda, ila Sofia bado alikuwa na kinyongo sana na aliendelea na msimamo wake ule ule kuwa usafiri ukipatikana basi apelekwe moja kwa moja nyumbani kwao. Kwa nini tusirudi nyumbani kwetu tu Sofia? Ibra tafadhali, yaliyonipata yananitosha sana tu, tena ya kunistahili kunipata. Na sitaki makubwa zaidi yanitokee, naomba nirudishe kwetu. Kwani mambo gani yamekupata? Hivi unajua kuwa mimi sina kizazi tena? Neema ametoa kizazi changu na yote hayo ni kwa sababu yako. Unamfahamu Nancy? Nancy ndiyo nani huyo? Mwanamke uliyekuwa naye kabla ya kuniposa mimi. He, yule malaya, nani kakudanganya kuwa nilikuwa naye? Basi kwa taarifa yako, yule Neema ni dada yake na huyo Nancy. Sasa udugu wa Neema na Nancy unahusiana vipi katika maisha yetu? Wewe si ulikataa mimba ya Nancy? Haikuwa mimba yangu ile, ila si ulitembea naye? Sofia, tafadhali tuachane na hizo habari, hayo mambo yalishapita kitambo sana. Yalipita wakati, ndiyo. Umenisababishia matatizo yote haya. Yaani mimi sitaweza kuzaa tena kwa sababu yako na ufilauni wako. Sofia, wewe ni mke wangu, habari za hivyo si nzuri, zitaharibu ndoa yetu. Zitaharibu mara ngapi Ibra? Zitaharibu mara ngapi? Nirudishe nyumbani kwetu tu, akili yangu itakaa sawa nadhani. Kwa vile Ibra alishamuona mkewe kapaniki, akaamua kutafuta usafiri ili waweze kuondoka kwenye eneo hilo, kwani alihisi ndio kinamfanya mke wake apaniki zaidi, huku akijiuliza kuwa ni nani kampa habari zisizoeleweka mke wake. Ibra akasimama ili angalie usafiri, mara akaona gari ya kukodi na akaisimamisha, kisha akamwomba mke wake waweze kwenda kupanda hilo gari. Lakini mke wa Ibra alionekana kusita kabisa, akasema hana imani na gari hilo. Sofi, Sofi, tafadhali usinichanganye. Umeniletea mada za ajabu hapa, alafu natafuta usafiri tupande, unaleta mada zingine. Sitaki ujinga. Ibra akamuinua mke wake kwa nguvu na kumpakia kwenye lile gari. Baada ya kupanda tu wote wakashangaa, kwani yule dereva wa mwanzo alikuwa ni mwanamume na mara hiyo akawa mwanamke. Wakati wakishangaa, mara ile gari pia ikageuka na kuwa jeneza. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 20 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Tukutane sehemu ya 21. Kwa heri.